Leo nashukuru mume wangu angalau umerudi mapema nyumbani tutietie hata story jamani. Jamani kila siku unachelewa kwanza kazini kurudi, na kama hujachelewa kazini kurudi basi ukifika hapa nyumbani ukioga unaondoka zako unaenda kwa hao vipulumundo binchuko wenzio hao akina mzee Komba. Mi simpendi kwanza ule mzee Komba yule kibamba mbwinyo. Yaani sijui ukoje yule. Mtu mwenyewe anavuta bangi. Sasa unamfuatafuata wa nini mvuta bangi yule? Atakufundisha vitu vibaya, atakufundisha matabia mabaya na haswa haswa atakufundisha kuvuta bangi. Sasa mtu amezeeka mpaka vile bado hajaoa, Hana mke mpaka uzee ule. Sasa anakuwaje rafiki yako? Wewe umeoa, una mke nyumbani, una familia, una watoto wawili. Unakuwa na rafiki ambaye hajaoa na ni mvuta bangi. Mimi sipendi hizo tabia mpenzi wangu. Sio tabia nzuri please. Kama leo pumzika nyumbani, kaa na mimi tupige story. Kwani unataka kutoka tena nje huko? Mme wangu, si utulie tu hapa.
Hebu na wewe mke wangu bwana, hebu tulize hilo komwe bwana na wewe. Hivi hicho kipata mnyegezo chako huwa kiwezeki kutulia ukakaa hapa ndani ukaendelea kufanya mambo mengine eti mpaka tukae hapa tu tunaangaliana kama TV hapa, napita kushoto naona napita kulia. Nikipiga chafya huko naona koholea kule. Ukikaa jikoni huko na mimi unakaa kule. Ukiingia chooni kujisaidia na mimi najamba huku.
Jesus, Jesus, Jesus.
Hivi wewe mke wangu una matatizo gani lakini? Eh? Hivi tu tunapishana pishana humu ndani kama vile ni kumbi kumbi humu ndani? Hapana, mimi siwezi kushinda ndani kama kuku. Ni lazima niende nikatie story na watu wanipe idea mpya na mawazo mengine mapya. Siwezi kaa humu ndani eti nikakaa eti tunapiga story. Tunapiga story gani? Unataka tuanze kupiga umbea humu ndani? Tuanze kuwasema watu huko nje kwamba oh, fulani sijui kaliwa na nani, fulani sijui kachiti, fulani sijui kafanywa nini, fulani sijui siku hizi nguo yake sijui imepinda kushoto, sijui kiuno chake kimeelekea kulia, sijui miguu yake yote ni ya kushoto, miguu yake mingine sijui imeelekea huko magharibi.
Wetin be this? Wetin be this?
Hivi hapana, mke wangu, siwezi shinda na wewe hapa ndani. Lazima niende nikakae na kina mzee Limo na kina watu wengine huko.
Lakini mme wangu, wewe kushinda hapa ndani ni kama vile uko jela eti eh? Nakuwa nakutisha kichwani gunia la misumari.
Wetin be this? Wetin be this?
Kwa hiyo humu ndani humu yani kuna miba miba, ukitembea humu unachoma choma, si ndio? Hebu acha mambo bwana, eh? Lakini nini hivyo? Eti?
Lakini kitu gani bwana wewe, hebu niache mimi niende zangu kapige story huko. Na saizi hapa tani ushanivuruga tayari kichwa changu hapa. Tayari ushanitofyola ubongo mpaka ubongo wa kati hapa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Ni lazima tu nitoke niende zangu kapige story huko. Siwezi tena kuendelea kukaa hapa ndani na wewe. Kwa hiyo elewa tu mke wangu. Yaani hilo naomba tu uwe umeliweka tu moyoni mwako na umeweka akilini mwako. Siwezi kushinda ndani kama kuku. Mimi sio kuku wa kisasa ninaweza kufugwa humu ndani nikapewa pumba nikakaa hapa ndani. Mimi ni lazima niende huko nje kama mwanaume nikaongee na watu. Nimetoka kazini sawa, lakini bado nawahitaji watu, nawahitaji marafiki, nahitaji watu fulani fulani nini, akina mzee Komba waniambie mambo tofauti tofauti, hata kama ni mvuta bangi. Kwani mvuta bangi hesa anavuta bangi zake, mimi ndo navuta? Hawezi kunivutisha bangi, mimi na akili zangu timamu. Kwa hiyo hapa naomba tu unielewe na ninaondoka sasa hivi. Kwa heri. Naomba tu tuonane baadaye jioni jioni, nitakuwepo hapa kama mida ya saa moja moja hivi kuelekea saa 2, niangalie taarifa habari nile, nipumzike kesho tena kazini. Sawa mke wangu? Bye, kwa heri.
Ah, mwanangu Kimaro, ase bwana jana bwana tulipotezana kidogo na sikukuona bwana jana kilingeni hapa, maana nilikaa zangu nikapoa hapa mwenyewe jioni nzima bwana, ukutokea bwana. Au ilikuwa masuala ya kazi ulibanwa kidogo kana na bosi huko? Maana wengine nyewe mabosi wenu bwana, mkianza kuingia ofisini kwenu, maana kujua pale wewe unafanya hoteli ile pale nini, unafanya fanya kazi pale hotelini, lakini sasa pale hotelini ndugu yangu bwana ndio unabanwa sana hivyo. Even though unajua ndio pale pagumu pagumu nini mpaka usiku usiku fulani hivi, lakini bwana wewe unatoroka bwana, time fulani unakuja kilingeni hapa tuna piga piga story mbili tatu na nini, tunabadilishana mawazo bwana. Kwa hiyo usinitenge sana mwanao, mimi bwana si unajua kwamba toka enzi hizo bwana, wewe toka day one mwanangu sana bwana. Bwana Kimaro karibu bwana kilingeni, tuendelee na story zetu. Karibu bwana ukae.
Najua hapo tayari ushapiga cha Arusha rafiki yangu. Yaani hapo sio wewe kabisa. Yaani kwa sababu tayari ushaanza kuongea na hiyo sauti yako ilivyokuwa karuza kama ya Harmonize. Yaani hapo najua kabisa saizi cha Arusha kimesha kukolea kwenye akili na sio wewe tena. Yaani hapo ni kidogo tu useme yao yao. Oh, oh. Yaani Sema mwanangu na wewe punguza basi hivyo vya Arusha bwana. Unajua hicho cha Arusha bwana kinakufanya sometimes unakuwa kama vile hujielewi. Unaona sasa hata utafuti kazi ya kufanya ya msingi, unazeeka hata huoi, hutaki mke, hutaki watoto. Sasa utakuwa mtu gani ese, eh? Na hata hivi tukikaa hapa kilingeni wote, so unaweza ukanifusisha cha Arusha nikavurugwa sasa hivi hapa. Maana mimi sijawahi kuvuta hata siku moja. Je, ukanivutisha siku moja hapa naweza nikajikuta na sahau hata kama niko duniani nikahisi kama niko kwenye sayari nyingine. Mwenzangu, hivyo vitu wewe punguza basi, na wewe utafute mke, utafute familia, na wewe uwe kama watu wengine basi, eh?
Jesus, Jesus, Jesus.
Wewe naye Kimaro bwana ushaanza kuzingua masuala ya kuoa ya kazi gani sasa eh? Kwani lazima kila mtu hapa duniani aoe? Eh? We kama umeoa bwana una mkeo na watoto, wewe ishi na watoto wako, ishi na familia yako bwana. Mimi ambaye sina time ya kuoa, wewe achana na mimi. Mimi nitazeeka hivi hivi bwana. Mimi bangi ndo mke wangu. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikuonjeshe hii bangi. Mimi nakwambia ukionja bangi Kimaro, wallahi nakwambia hutakuja kusahau kwenye maisha yako.
Wetin be this?
Na kwanza utakuwa na akili, utafikiria mambo mengi.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Utafanya vitu vingi. Wewe piga mahesabu hapo ulipo umeoa na watoto alafu unafanya kazi. Ukiongeza na bangi je? Wewe nakwambia hivi, kwanza pale nakwambia hotelini utapiga kazi kama una akili nzuri. Bangi unaiambia tu bwana, wewe nikapiga kazi ya kutosha pale hotelini. Nakwambieje, utapiga kazi kama mwehu pale, bosi mwenyewe atakuongezea mshahara. Weka hapa kwenye kilingo afu nikuonyeshe, nikuonjeshe leo afu uone kitu kinavyoenda. Sasa wewe mzee Komba, yani wewe mwenyewe hapo ulipo haujawahi hata fanikiwa chochote kwenye maisha yako, hata kuoa tu umeshindwa. Alafu eti sasa hivi unaniambia eti mimi eti nikivuta bangi eti akili ndio itazidi kuongezeka, nitafanya kazi kwa juhudi hapo hotelini. Yaani hivi kweli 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 Komba wewe unataka kunijaribisha mimi kichwa changu kweli kuniona mimi ni mwehu eti kwamba eti yani nikivuta bangi ndo mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini sijui kama kuna ukweli ndani yake, maana wengi wanasemaga tu ukivuta bangi eti juhudi inaongezeka, sijui kwenye kazi, sijui juhudi inaongezeka kwenye mambo unayoyafanya. Hebu nijaribu tuone, nikivuta tuone labda juhudi itaongezeka hata kwenye familia yangu, labda mimi nikiongea na mke wangu labda mimi atakuwa ananielewa, labda nitampenda mke wangu nikae naye nyumbani. Sijui, labda ngoja nione, niisemee kwamba kwanza nimpende mke wangu, niishi naye vizuri nyumbani,
God have mercy upon us.
nipige naye story, nipate story za kupiga naye pale nyumbani. Labda nikianzia hapo nikiona inafanya kazi, maybe nitaisemea siku nyingine nifanye juhudi nyingi kazini, alafu nione bosi labda atakuja ataniongezea kitu. Hebu nipe kidogo nionje. Ngoja nikae sasa, tukae tufanye kitu kidogo.
A few moments later.
Me, me, me.
Oya, vipi tena mzee, mbona lia kama mbuzi? Shida nini? Kitu cha Arusha hicho mwanangu kinaanza kufanya kazi nini kichwani? Mbona sikuelewi hapo? Mbona lia kama mbuzi? Vipi tena?
Mzee Komba, hapa nilipo unajua maziwa yananiwasha, nataka niende kanyonyeshe nyumbani. Nimejifungua mtoto sasa hivi ana miezi 2, alafu nimeondoka hata sijamnyonyesha.
Jesus, Jesus, Jesus.
Mzee Komba, hiyo si utesaji kabisa wa watoto? Alafu hapa nilipo najisikia kama vile pia na ujauzito wa miezi 6.
Wetin be this? Wetin be this?
Yani mke wangu atakuwa tena amenipa ujauzito usiku wa leo, sijui ni usiku wa lini. Maana mbona sielewi? Najihisi tena mjamzito hapa, najihisi mzito na nyonyo zinaniwasha, nahisi maziwa yanataka kutoka. Hebu niwahi nyumbani kwamba mara moja basi nikamnyonyesha mtoto afu narudi tuendelee kupiga story, au sio?
Baba ushakuwa na ujauzito tena? Maziwa yanakuwasha nataka ukanyonyeshe? Baba mbona sikuelewi? Hii bangi imekufanyaje mwanangu? Mbona mimi haija kunifyodoa kiasi hicho? Mwenzangu, mbona imekufyodoa kitofauti? Wewe ubongo wako vipi baba, unashindwa kupokea hiki kitu? Sasa itakuwaje ukirudi kwa mkeo leo? Maana hiki kituko ni balaa. Hebu kwa nimkimbie huyu jamaa kabla hajawachizi hapa, mimi wakaniambia ndo nimemfanya kuwa chizi. Aise, Kimaro, hebu nenda nyumbani bwana kapumzike. Kwa heri bwana. Mimi ngoja na mimi nikaangalie mitikasi mingine bwana. Kwa heri aise.
Jamani mme wangu leo leo nitaenjoy jamani, mapema umerudi. Yaani umeondoka tu hapa na hasira hasira umerudi. Afadhali mme wangu tuje tuyajenge. Maana mimi nikikwambia tushinde wote hapa nyumbani inakuwa namaanisha jamani. Simaanishi kwamba nataka kukuudhi. Naamini utakuwa umetafakari huko ulivyoenda nje, umetembea tembea, umepunga punga upepo kidogo, umegeuka. Achana nao akina Komba. Akina Komba watakuharibu mme wangu. Komba yule haoi, Hana mke, hana watoto, hana chochote. Kazaeka pale alipo na bado anavuta bangi. Usikae na hao watu jamani. Shinda na mimi hapa nyumbani tujadiliane mambo ya msingi ya kifamilia. Wewe ni mume wa mtu.
Hivi mke wangu mwanangu yuko wapi? Nataka nikamnyonyeshe. Unajua maziwa yananiwasha hapa, naona kama maziwa yanataka kutoka.
Wetin be this? Wetin be this?
Alafu najihisi kama nina mimba miezi 6. Unajua tumeshambemenda mtoto wetu. Hivyo unajua umenigeia tena mimba hapo katikati ya miezi 6 hapa nilipo najihisi nina mimba tena miezi 6. Alafu maziwa yananitoka bwana huko njiani, yani nimepata tabu kweli, nahisi kama shati yangu inaloa. Alafu mtoto yuko wapi sasa? Unajua yani hapa nilipo natamani kumnyonyesha mwanangu haraka haraka ili walau asilale na njaa bwana. Amekaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka saa hizi mchana hapa ndo nimerudi haraka haraka nimemwahi. Hebu nipe mtoto basi nimnyonyeshe mke wangu.
Jamani makubwa haya. Vipi tena kumnyonyesha mtoto? Mume wangu, umechanganyikiwa au?
God have mercy upon us.
Wewe umekuwa lini tena mwanamke unataka kunyonyesha mtoto? Na hiyo mimba miezi 6 nimekupaje? Wewe mwanaume tena una matatizo gani? Mama yangu huyo mzee Komba haja kuvutisha bangi wewe kweli? Mama yangu mimi jamani, ashanitofiolea mume wangu jamani. Hey, huyu kibaba mbwinyo tayari ashaniharibia mie mume wangu jamani, kipulumbuno mbinjuko yule. Jamani nyie kangarubeta yule ameshaniharibia mume wangu. Jamani mume wangu nyie. Sasa jamani sasa nataka kunyonyesha jamani. Hiyo akili imeshakuwaje humo? Sasa bangi, nyie watu wengine akili zenu ndogo jamani, hamwezi kuvuta haya mambo. Hivyo vitu acheni wale wazee kina mzee Komba jamani, hivyo vitu hamviwezi. Mungu ndio maana nimekwambia achana nao watu, hunielewi. Hebu ona sasa unaniongelesha vitu gani hivyo jamani?
Me, me.
Wetin be this?
Mke wangu, alafu hapa nilipo najihisi kama vile natamani kula majani.
Wetin be this?
Humu ndani hamna majani hata yoyote uliyotunza tunza huko chumbani wapi nini nini nini. Maana yani hapa nilipo najihisi kula tafuna tafuna majani hivi.
Me, me.
Jesus, Jesus, Jesus.
Mke wangu, alafu najihisi kama vile mtoto anataka kutoka jamani, mtoto anataka kutoka, anataka kutoka mke wangu. Jamani mke wangu, lakini hii mimba yako jamani inanisumbua jamani. Hivi kumbe kubeba mimba ni tabu hivi jamani, uchungu jamani lakini mke wangu niletee basi mtoto nimnyonyeshe jamani, nyonyo zinaniwasha jamani, uwi jamani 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 jamani. Mke wangu, hebu kwanza niende chooni basi nikajisaidie, maana hata sielewi hapa nini kinachoendelea jamani, uwi.
Subiri nimfuate huyo mzee Komba. Kaamua kunifanyia chizi mume wangu eh? Eh? Amenivutishia bangi. Maana nilishakukataza usitoke hapa kwenda kwa mzee Komba, lakini hujanisikiliza, umetoka zako moja kwa moja umeenda kwa mzee Komba. Sasa subiria nimfuate sasa huko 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 na nyumbani kwake nakujua mshenzi mmoja yule. Naenda kwa mwenyekiti wa mtaa, naenda kwa balozi na kusanya viongozi wote wa kijiji hapa. Naenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Haizi nifanyia hivi ujinga ujinga. Wanafuatisha amfuta bangi yeye mpaka mwisho wa siku anatuvutishia waume zetu bangi. Haiwezekani hiki kitu. Yaani hiki kitu siwezi kukikubalia. Lazima nitoke hapa niende. Hebu muangalie sasa jamani, mume wangu anavyoniangalia jamani, kama chizi vile. Ah jamani.
Mke wangu basi kama unataka kutoka nje basi nikaniletee kwanza mwanangu nimnyonyeshe, alafu nikimaliza hapo ni nani niende huko chumbani hata angalau basi nivae dera hapo, maana hii mimba sasa naona kama vile inachongoka sana, inataka kuonekana. Huko njiani nimepata tabu kweli, natembea najificha, watu wananiangalia, naona kama vile wanaiona mimba yangu ilivyokuwa kubwa, alafu na hiki kishati nilivyokivaa kimenibana. Sasa nataka unipe dera, nivae dera zangu zile za kuenda nani, maana niona kuna dera pale, kuna kanga, sina sidilia nzuri ambayo itashikilia manyonyo yasitoke maziwa. Sasa na mwanangu yuko wapi jamani? Nataka nimnyonyeshe mke wangu jamani, please nisaidie.
Hebu naye nitolee kipepe mnyegezo chako hapa. Umekuwa mwanamke wewe. Ngwe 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 ngwe. Nikutolee mtoto, nikutolee mtoto nini hapa? Hebu nitolee bangi zako hapa. Si nilikwambia usiende kwa huyo Komba huyo. Sasa ameshakutofyola huo ubongo. Amekutofyola mpaka kwenye kipepe mnato huko. Hebu nipishe huko. Tolee ujinga wako hapa. Oh, nikuletee mtoto mnyonyeshe. Sijui nikuletee sidilia uvae, sijui hizo nyonyo zisitoe maziwa. Oh, sijui nikuletee dela, sijui tule tumbo lisionekane. Una tumbo gani hapo ulipo? Una nyonyo ziko wapi hapo? Umechongoka kama msumari. Afu unaniambia eti oti nge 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 nge. Hebu nitolee ujinga wako wa bangi bangi hapa. Nenda bafuni huko kajimwagie mimaji maji hapo ni kichwa huko. Ni bangi yako ipoe.